Kwa majina naitwa Amina Saidi. Mimi ninachoomba kwa wafanyabiashara na kwa mwezi huu ambao mtukufu unakuja, watupunguzie tu bei. Watupunguzie bei, tunawaomba. Wasio sema sijui kwa kuwa ndio mwezi wa Ramadhani wakatumia fursa hiyo, tunawaomba kikweli.
Anaitwa William Mpunga, ni mkazi hapa Mtwara mjini manispaa. Mimi napenda tu kusema katika mwezi mtukufu Ramadhani unaokuja, bidhaa ziwe pale pale, ziwe katika hali mzuri. Navyoona ni bidhaa zipo nyingi, lakini nachoomba zisipandishwe bei kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaokuja.
Kwa upande wangu mimi nimejipanga vizuri kuwahudumia wananchi kulingana na huo mwezi, ni mwezi muhimu sana kwa Waislamu wote. Kwa hiyo nimejipanga kutoa huduma vizuri. Kwa upande wangu si sahihi kwa sababu mimi nimepanga kupata riziki kutoka kulingana na kile ambacho ninachokipata. Sijajipanga kupata riziki kubwa kupitia mwezi huu, bali nitapata faida zangu zile zile ambazo za siku zote. Na kikubwa zaidi katika mwezi kama huu mambo huwa yanabadilika, wateja wanaongezeka. Kwa hiyo kuongezeka kwa wateja utanisaidia mimi kupata riziki iliyo halali na ni kubwa zaidi kuliko kusema kupandisha bei vitu ambavyo havipendezi.
Mr. Robert Andrea atakuwa ni jina maarufu Mr. Chavida. Nimejipanga vizuri kuhusiana na Ramadhani. Tumejipanga kama hivyo unavyoona viazi, pana viazi vingi vya kutosha. Na huwa hatupandishi bei viazi, isipokuwa tu kama kule tunakonunua kama vinakuwa viko bei juu na sisi tunakuja kupanda bei juu. Lakini hichi kipindi huwa sisi tunapenda sana kuuza viazi bei rahisi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mtu aweze kufunga Ramadhani yake na aweze kumaliza kwa salama.
Ya futari tukubaliane tu, hali yenyewe ndio kama hii tunaelezea. Tukubaliane kama hivi gimbi 2500 mtu utafutuliaje? Kwa kweli imekuwa ngumu, na wala sisi hatupendi tuuze hivi, unaona. Lakini tunapenda tunauza hivi kwa sababu kutokana na bidhaa zenyewe hizi bei mbaya. Kama mkungu kama huu anakuambia mtu 55,000. 55,000 wewe unauzaje? Si utauza 4 2000. Mkungu kama huu unaambiwa shilingi 50,000. Utauzaje? Lazima na wewe uuze 5 shilingi 2000. Yani kwa kweli vitu viko juu. Tunauza lakini tuko juu, na mtu anakula anataka kabisa. Na zinaingia kuingia ugumu, biashara ugumu kwa sababu vitu ghali.